Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wote katika chaneli yetu kwa pamoja, Mwalimu Alhabibi Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo kichwa cha habari chajieleza bangi ni utajiri katika roho au katika ulimwengu wa kiroho. Najua wengi itakuwa imewashangaza hii mada yangu ama darasa la leo. Wengi wakashangaa kwamba inakuwaje leo anazungumzia bangi. Ni vile tu sipendi kuishi wasikoishi watu. Isingekuwa darasa hili lina umuhimu, yani hili lingekuwa aliwahusu watu au hakuna watu wamekumbana nalo lile ambalo nitaka kwenda kusema, nisingelieleza. Nisingelieleza kwa sababu mimi napenda niishi wanakoishi watu. Sipendi kuachwa na wakati, kuachwa na ulimwengu. Nataka niende nao watu sambamba, na hiyo ndiyo hekima ya sawa. Ndugu zanguni, kila kitu Mungu kakiumba kina faida zake na kina hasara. Sote tunakubaliana vipo ambavyo vinapendeza katika macho, lakini ukija katika uhalisia vina madhara. Vipo ambavyo mfano tu mzuri, unaweza kumuona nyoka wa kijani mzuri, lakini kumbe ana madhara. Au waweza kumuona nyoka na weusi mzuri, anakupendeza katika macho yako, lakini akawa ana madhara. Lakini waweza kumuona samaki mbaya mbaya kama pweza. Vipo vinavyoonekana katika muonekano kwa ubaya, lakini vina faida nyingi na vitamu. Na vipo ambavyo ni vitamu kwa ladha ukivionja, lakini vina hasara katika maisha ya mwanadamu. Na vipo mfano sukari, tamu kweli, lakini ukiila sana inaleta madhara. Na wapo watu hata wakiila kidogo inawaletea madhara. Na twaona aloe vera mwarobaini mchungu, lakini una faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa hapa ndipo ambapo nitaka kuzungumzia haswa. Kuna vitu vingine vina jina baya, bangi. Vina jina baya lakini vina faida. Sasa je, hiyo faida vile sisi ambavyo twavitumia ni tunatumia sawa? Nasema bangi ina faida, je faida yake ni kuvuta au kuinywa au kuipika kuiunga na nazi kama mboga au kuikoga au kujifusha? Hapo inabidi unisikilize kwa umakini sana. Ndugu zanguni, sisi wataalamu wa mambo ya wanadamu na mambo ya kiroho, unajua unapoenda kuchuma dawa, pana dawa ambazo au pana mimea ambayo moja kwa moja imeshikiliwa na viumbe. Yaani hii mimea fulani, kuna mimea fulani yenyewe imeshikiliwa na viumbe moja kwa moja. Kuna kiumbe fulani anakuwa anasimamia ule mti au ule mmea. Ili wote mtakuwa mnakubaliana na mimi, msimamizi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Twamtakasia yeye dini yake, twamtakasia yeye Allahu mpweke, yuko peke yake. Allahu yeye peke yake ndiyo twamtarajia na twamtegemea. Lakini Allah amegawa ufalme kwa viumbe, kwa wanadamu na majini. Ndio maana pana miji, pana watawala. Hasa ikiwa kwenye hizi nchi kuna watawala, hata kwenye miti kuna watawala. Utaambiwa mfalme wa jangwa, utaambiwa huyu ni mfalme wa mwituni, utaambiwa juu papa ni mfalme wa baharini, utaambiwa mamba juu kiboko juu mfalme wa mtoni. Ndo hivi, ndo hivi. Na mwanadamu yeye ndo amekuwa ashraf makhluqati, kiumbe bora kati ya hivi vyote. Sasa huu mmea wa bangi ndani yake pana kiumbe jini, na nitamtaja hapa kwa dharura, japo sikutaka sana kuzungumzia hizi mada, lakini pana kiumbe anaitwa Raishun. Huyu ni jini anaitwa Raishun, ndiye mmiliki anayesimamia huu mmea wa bangi. Raishun. Raishuni moja kwa moja ni jini mwenye nguvu, jini mwenye nguvu sana sana, ni jini mwenye nguvu. Lakini jini huyu ubaya anao, yani ni mbaya sana, lakini na uzuri anao tena mwingi, ni mzuri sana. Na uzuri wake, faida yake utaiona kutokana vile wewe ambavyo umemtumia, vile ambavyo wewe umetaka kumtumia, na ubaya wake, umafia wake utapata kuona kutokana na vile wewe ambavyo utamtumia. Kwa hiyo lugha yoyote ambayo utakuja kuongea, yeye anaweza kuzungumza. Ukija katika lugha mbaya utaona ubaya wake. Ukija katika lugha nzuri ya kheri utaona uungwana wake, utapata kuuona. Sasa huyu Raishun twasema na kiumbe mwenye nguvu katika majini, na anaishi katika huu mmea wa bangi. Ama si kuishi, basi yeye ndo msimamizi au mmiliki. Yeye ni kiumbe mwenye akili na ujanja mwingi sana, na ana uwezo wa kumfanya mtu vile anavyotaka, vile anavyotaka, ikiwa mtu huyo atatumia vibaya. Lakini pia huyu Raishun kazi yake kubwa pia ana uwezo wa kuwasiliana na watu kupitia ndoto na maono, kwa kuwapoteza au kuwanyoshea. Yule ambaye atamtumia vibaya atampoteza kwa maono na ndoto. Atakufanya, ndio tunaona mtu atakufanya uone vile ambavyo sivyo uhalisia, atakudanganya kwenye ndoto, atakudanganya katika maono. Na yule mwenye kumtumia katika kheri ataona kheri zake, atamuonesha maono mazuri, atampatia ndoto nzuri. Naam. Lakini pia huyu Raishun pia ana uwezo wa kuwasiliana na watu wakitaka. Raishuni ana uwezo wa kumfanya mtu apagawe kwa njia mbalimbali, na anaweza kumfanya mtu aone maono ya kutisha na kusikia sauti za ajabu katika masikio yake. Pia Raishuni anaweza kumfanya mtu ahisi vitu visivyoonekana au kuviona kabisa. Raishuni pia ana uwezo wa kumdhibiti mtu kiakili na kimwili. Huyo Raishuni. Huyu Raishuni. Lakini pia huyu Raishuni anafanya kazi kwenye vichwa vya watu kwa kuingiliana au kwa kuingilia mawazo na hisia zao. Anaweza kuwafanya watu waamini vitu visivyo vya kweli. Pia anaweza kuwaonesha maono ya kutisha na kusikia sauti ambazo hazipo. Pia Raishuni ana uwezo wa kudhibiti tabia za watu na kuwafanya wafanye mambo ambayo wao wenyewe katika akili za kawaida hawatakiwi kuzifanya. Yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa, na ndio maana mimi nakwambia hawa vijana ambao wanazitumia bangi, mimi hata siseme kama Alhabibi eti anashabikia bangi, sijui bangi, sijui kuivuta, sijawahi twaiona humu kwenye mapicha, lakini nasema katika elimu. Yaani elimu ikiwa nitapata faida zipo hata kwenye kondom nitakuja kuelezea ili tufaidike. Nasema kuna hawa vijana wetu, makaka zetu, wamevuta bangi kichwa kichwa tu, wameanza kuvuta bangi, ona zilivyowavuruga maisha. Ndio maana unakuta kuna mwingine anavuta bangi anakuwa chizi, akili zake mbovu, na kuna mijitu inavuta bangi lakini ndio mijitu ina akili, inaongoza kwa kuwa na falsafa nzuri kichwani, inaongoza kwa maono, inaona yote huyu kiumbe anayafanya, yale mazuri anayafanya huyu Raishun, na yale mabaya pia anayafanya huyu Raishun kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hali ya chanya, Raishun anaweza kuwa na manufaa ikiwa atatumiwa vizuri. Anaweza kusaidia watu kupata ufahamu wa kina na ufahamu wa kina wa nafsi zao. Pia ni bingwa wa ubunifu, hasa katika masala ya mziki, masuala ya uchoraji, shughuli za kisanii, uchoraji, uandishi wa mziki, uproducer, uandaji wa mziki. Hata hivyo, tuelewane, hata hivyo ni muhimu kukumbuka kuwa Raishun ni kiumbe mwenye nguvu na anaweza kuwa hatari ikiwa hatatumiwa kwa elimu na ujuzi. Ndio maana ile bangi waweza kuichuma au kuitafuta ukamtumia kumtibia. Inatibu maradhi mengi katika ulimwengu wa kitiba, si muda wake kuyaeleza. Lakini pamoja na kutibu hayo maradhi, wapo ambao wanaitumia bangi kwa kuvuta na inakuwa fawaida.
fawaida kwao, na wapo ambao wanaitumia bangi kwa kuvuta inakuwa shida. Kwa sababu dalili za huyu Raishun, dalili za Raishun, ana sifa ya kutia woga kwenye kifua cha mtu. Ndio maana mvuta bangi, mtu kama anavuta bangi, mfano mtu anavuta bangi, nenda kamwambie bwana fulani bwana alikuwa anakuulizia. Si kauli ya kawaida tu hii, nomo kabisa. Fulani alikuwa au fulani alikuwa anakutafuta, utaona analichukulia uzito. Ananitafuta mimi? Kwani yani anashtuka kwamba si na pengine watafuta ujuliwe hali ama usalimiwe, lakini yeye utaona anashtuka. Yule kiumbe kamchokola, yule kiumbe ndo anamtia hizo shida. Kwani nimefanya nini maana ananitafuta? Raishun. Lakini pia Raishun, kama nimezungumza katika hii ibarati yangu, nimesema katika ibara yangu kwamba pia huyu hukaa katika ufahamu na kuwafanya watu wasikie vitu ambavyo ni urongo. Mfano mvuta bangi anaongea kwa step, yani ile vile ukimwona anavyozungumza kama vile muimbaji ana nini zile key, yani kama ni mtu ambaye anafuatisha key, anaongea taratibu kwa sababu yeye kila akizungumza ile sauti inamjia masikioni kama mara 2000 zaidi, yani inamjia, anaona kama anazungumza kwa nguvu. Ndio maana huwa anapenda kuzungumza kiupole, na ndio maana jambo dogo analifanya liwe kubwa. Mtu tu anakutafuta anawaza anatafuta nimfanye nini, na ndio maana aweza kumwambia kitu kidogo tu, bwana mjinga nini, akakuua, mkauana, akaona kama ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa. Lakini pia huyu kiumbe kwa sababu pia ana nidhamu, pia huwasaidia kuwa na kumbukumbu. Mwenye bangi anakuwa na kumbukumbu. Ukitaka kujua mwenye bangi ana kumbukumbu, mvuta bangi huyo msaidie hata 50 mpe, atakukumbuka kila siku, na wallahi billahi atarudisha hisani kwa ile 50 ulompa. Waweza kumuona omba omba anaomba ukampa 500,000 au milioni, na ukigeuza tu kichoko kakusahau, anatafuta wengine wampe pesa. Lakini mvuta bangi wampa 50, nenda miaka nenda miaka rudi, atakukumbuka kwa ule wema. Na lau ataona wewe unaletewa madhara, atakukingia kifua. Atakukingia kifua. Mimi nasema kati ya anayekumbuka hisani, kati ya mvuta bangi na mnywa pombe, basi mvuta bangi anakumbuka hisani, mnywa pombe rafiki yake mwenye nacho. Tuseme tu ukweli, yani mnywa pombe, wewe kama una hela umefilisika, watakununulia, ipo siku watakuama, na hiyo baa mnao wenyewe wataama, wataenda kwingine, wanakukimbia wewe. Lakini mvuta bangi anakumbuka hisani, mwenzao hata awe choka mbaya mpaka anaingia kablini, watampa bangi, watampa chakula, watampenda, watafanya hivyo. Na mimi niseme somo hili natafuta namna ambayo ndaweza kulielezea kiupana na kiurefu zaidi ili tupate kuelewana inshallah.